Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kama tulivyokujuza hivi karibuni kuhusiana na ushirikiano wa Posta pamoja na Azam Pesa ilipo tupo, tutafahamu zaidi kuhusiana na hilo, na hapa tunaye Jillian Rugumam ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mauzo kutoka Azam Pesa. Karibu sana Jillian.
Asante sana.
Ilipo tupo
Karibu sana Jim.
Asante sana.
ndicho ambacho tumeambiwa na ushirikiano huu ambao tuliufuatilia pia na tuliona wa Posta pamoja na Azam Pesa. Sasa kwa wale ambao walikosa kufahamu, hebu tuambie kuhusiana na hili.
Alright. Sisi pamoja na Azampesa pamoja na shirika la Posta Tanzania tumeingia katika ushirikiano. Na ushirikiano wetu bwana, tumeamua kuuita Ilipo Tupo, tukimaanisha popote ilipo Posta Tanzania au popote utakapoliona shirika la Posta Tanzania, basi hapo hapo na Azam Pesa ipo. Ehe. Kwa kama mnavyofahamu kwamba Azam Pesa ni huduma ya kifedha ambayo inatumia simu za mkononi kukamilisha miamala, na sisi tunasema sisi tuna bei za kifalme na tuna huduma za kifalme na bei za kizawa. Kwa sisi kama wafalme au Azam kama wafalme ambao ni wafalme wa huduma nzuri katika gharama nafuu, tukatafuta tushirikiane na mfalme gani ambaye tuna uwezo sasa tukatamba wote kama wafalme katika Tanzania. Basi kama mnavyofahamu, Posta ni mfalme ambaye yupo kila kona ya Tanzania, Tanzania na viunga vyake. Ukienda vijijini yupo, ukija mjini yupo. Basi tukasema pia kwa sababu Posta na wao sasa hivi wapo kwenye sehemu ambayo wanatafuta kufanya namna ya ku revolutionize au kuleta mapinduzi katika huduma zao, kwa sababu zamani walikuwa wanapata let's say faida nyingi sana kwenye kutuma barua na vitu kama hivyo, ambao sasa hivi vimebadilika.
Mambo yamebadilika.
Ehe, tumeenda digital. Na kama mnavyojua sisi Azam Pay ni wafalme wa digitalization. Basi tukaungana pamoja kuhakikisha kwamba sasa hii huduma yetu ya kidijitali ambao Watanzania wana uwezo wa kutuma pesa kutumia njia ya mtandao au kutumia digital kwa simu, kwa Azam Pesa, basi tunaungana Watanzania wote watakapoiona ofisi ya Posta popote pale, kijiji chochote, kiunga chochote cha Tanzania, basi ukifika pale una uwezo wa kupata huduma zote za Azam Pesa.
Yes. Na kuzungumzia hizi huduma pamoja na wanufaika, ni kitu gani ambacho hasa wanaweza wakafanya katika ofisi hizi?
Alright. Huduma hizi mbili au ushirikiano huu umekuwa katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza tunahudumia mawakala na sehemu ya pili tunahudumia wateja. Kwa hiyo Posta Tanzania au shirika la Posta Tanzania kwanza kabisa limekuwa ni aggregator mkuu au wakala mkuu wa Azam Pesa. Kwa hiyo inamaanisha hiyo imemwezesha Posta Tanzania kuweza kuwasajili mawakala wote au wakala yoyote atakayeingia pale na akawa ni wakala. Kwa hiyo kama uko karibu na Posta, unafanya biashara ya wakala au ungependa kuwa wakala wa Azam Pesa, basi ukiingia pale Posta pamoja na vigezo vyako, wao wana uwezo wa kukusajili na ukaweza kuwa wakala wa Azam Pesa. Lakini si hivyo tu, pale ambako sasa unataka kuweka float kwenye simu yako, ambako unataka upate cash kwa ajili ya kuhudumia wateja wako, ukiingia pia katika ofisi ya Posta unaweza kupata pale. Hiyo ni kwa upande wa mawakala. Lakini pia Posta apart from kuwa wakala mkuu, pia anakuwa kama wakala wa kuwahudumia wateja wa kawaida. Inamaanisha kwamba mteja yeyote ukiwa uko barabarani, unataka kutoa pesa, unataka kuweka pesa, unataka kufanya mahitaji mengine, kununua luku na mambo mengine au miamala mingine, basi ukiingia kwenye ofisi yote ya Posta unapata huduma na unaweza kuweka pesa, kutoa, kununua muda wa maongezi, kununua luku, vingamuzi vya Azam TV na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwa mawakala.
Kabisa. Tumeona mambo ambayo wateja wa Azam Pesa wanapata Posta. Watu ambao wanatumia pia huduma za Posta wananufaika vipi na Azam Pesa? Kwa sababu wasema it takes two to tango, it's two way.
Yes. Yes.
Yes.
Okay, kama unavyojua huu ni ushirikiano na tumesema kwamba Posta wao kwa sababu ya mabadiliko ya kimfumo kwamba sasa tumeingia kwenye digital, watu hawatumi barua, wanatuma message, inamaanisha wao sasa wanahitaji kufanya vitu ambavyo vinawasaidia wao kuingiza pesa. Kwa hiyo yeye kama wakala mkuu anapata commission pale ambapo anafanya miamala kwa mawakala, lakini pia anapofanya miamala kwa kuhudumia wateja pia na yeye anapata commission kama system ya wakala jinsi ilivyo. Kwa Posta wanajipatia kipato kikubwa kwa kuwahudumia mawakala pamoja na wateja kupitia Azam Pesa. Na sasa tunachangia sasa na sisi directly katika ukuaji wa pato la taifa la Tanzania.
Naam.
Yes.
Sasa mageuzi gani ambayo wateja watarajie baada ya muunganiko huu?
Kwa kweli baada ya muunganiko huu ni kwamba tumesikia kilio cha Watanzania wengi ambao kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia vyombo mbalimbali wamekuwa wakiturudishia mrejesho kwamba jamani, mimi niko Tandahimba.
Huku kwetu hakuna wakala. Jamani, mimi nataka kufanya Azam Pesa. Je, ni lazima nije Dar es Salaam? Basi sasa kupitia muunganiko huu tunawaambia sio lazima mje Dar es Salaam, hata ukiwa Tandahimba, popote unapoona huduma ya posta au shirika la posta, basi tumekusogezea huduma za Azam Pesa pale. Ukifika pale unaweza kupata huduma zote za Azam Pesa kama upo Dar es Salaam ofisini kwetu kabisa kabisa. Ndio.
Sasa Gillian, tukumalizia sasa, ni jambo gani ambalo kwa ujumla ungependa kuambia watumiaji wa Azam Pesa lakini wa Tanzania kwa ujumla baada ya kushuhudia makubaliano haya ama mkataba huu wa kibiashara kati ya Azam Pesa na shirika la Posta?
Kwa kweli sisi kama Azam Pesa tumejikita sana na tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ile sera ya serikali ambayo inasema financial inclusion. Tunahakikisha kwamba Watanzania sasa wana uwezo si tu wa kufanya miamala, lakini tunawapa Watanzania uhuru wa kufanya miamala kwa kutumia Azam Pesa. Kama mnavyofahamu kwamba mtu mwenye line ya mtandao wowote ule ana uwezo wa kujiunga na Azam Pesa na akatumia Azam Pesa. Kwa hiyo tunawapa Watanzania ule uhuru wa kuweza kuchagua kwamba okay, nataka kutumia mtandao gani. Na kwa nini tunawapa uhuru? Kwa sababu sisi uhuru ambao tunawapa unakuja na unafuu au gharama ya affordable chini kabisa ya kufanya miamala. Kwa hiyo tunawapunguzia Watanzania ile mkandamizo ambao unatokana na kupanda kwa gharama za matumizi ya maisha. Kwa hiyo Mtanzania akifanya miamala kupitia Azam Pesa, kama mnavyofahamu, kutuma pesa kutoka Azam Pesa kwenda Azam Pesa ni bure kabisa. Unatuma milioni 5 kwa mara moja, inaenda bila kukatwa chochote. Tunasema Azam Pesa sisi hatukati mtu. Lakini pia sasa hivi Azam Pesa una uwezo wa kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Na gharama za kutuma pesa kutoka mtandao wa Azam Pesa kwenda mitandao mingine kwa Azam Pesa ni nafuu sana. Una uwezo wa kuokoa mpaka shilingi 5,000 kwa muamala mmoja ukituma pesa kupitia Azam Pesa. Kwa hiyo tunasema sisi Azam Pesa, ukibana kulia sisi tunapita kushoto.
Yaani hamumkati mtu akate mwenyewe.
Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Ndio, nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Tunawatakia kila la heri na tuendelee kufurahia huduma za Azam Pesa.
Kabisa.
Na mimi pia nazifurahia.
Nashukuru ndugu MC.
Na mimi kama MC pia muda si mrefu nitakuwa kila saa nachungulia kwenye akaunti yangu ya Azam Pesa.
Sasa hivi wanafanya mambo. Wananisikia hapa.
Nakushukuru sana Gillian.
Asante, asante.
Shukrani sana Gillian huyo kutoka Azam Pesa. Hakika Azam Pesa, huduma za kifalme lakini bei ni za kizawa.
Kabisa, kabisa.
Bei za kizalendo kabisa, ila huduma ni za kifalme, na mimi nakuhakikishia hilo kwa sababu nimekuwa mnufaika ama mtumiaji wa Azam Pesa.
Nimekusajili mwenyewe kabisa.
Shukrani sana. Tukamilishe hivyo.
Asante sana.